Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tuzungumze ya kimichezo yale yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa kutokea kule nchini Uturuki ni kambi ya klabu ya soka Simba ambayo imeendelea kujifua kule, na leo aliwasili mmoja kati ya nyota waliosajiliwa kwenye kikosi hicho, winga Aubin Kramo akitokea huko katika klabu ya ASEC Mimosas. Nyota huyo anayetajwa kuwa ni nyota hatari zaidi amejiunga na kambi ya wenzake huko baada ya kuwasili nchini Uturuki. Ikumbukwe nyota huyo alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliondoka alfajiri kujiunga na kambi ya timu hiyo ambayo inaendelea huko nchini Uturuki. Wachezaji wengine ambao wamejumuika na kambi hiyo ni pamoja na Jean Baleke pamoja na Baleke, lakini pia bila kumsahau Will Onana na mwenzao Che Fondoh Malone. Wachezaji hao wote wameungana na kambi ya timu hiyo ambayo ipo nchini Uturuki na wakiendelea kujifua zaidi. Hii ni taarifa kubwa ambapo klabu ya soka ya Simba walisema kwamba leo ilikuwa ni siku ya mambo makubwa mawili. Baada ya kumtambulisha mtaalamu wa tiba ambaye ni Wycliffe Omom kutoka nchini Kenya, hatimaye jambo lingine ilikuwa ni kuwasili kwa mwamba huyu hapa Aubin Kramo, na klabu ya Simba wakaandika Aubin Kramo akiwasili kwenye kambi yetu hapa nchini Uturuki, akapokelewa na Tobias Sebastian na mambo mengine yakaendelea. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hizo ndo taarifa ambazo tumekukusanyia kwa siku ya leo, na hizo ndio kubwa ambazo zime make headline na zimetrendi kwa siku hii ya leo. Kikubwa ni wewe kuendelea kubakia nasi kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia stori nyingine ni kuhusiana na Mbwana Ali Samatta, nyota huyu ambaye ni nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, amejiunga na klabu ya PAOK FC ya nchini Ugiriki kwa mkataba wa miaka 2. Nyota huyu ambaye alikuwa akitumikia klabu ya KRC Genk kwa mkopo akitokea Fenerbahce ya Uturuki, amehamia huko nchini Ugiriki na sasa kuanzia msimu ujao atakipiga nchini Uturuki. Kila la heri kwake Mbwana Samatta, Eli Kapitano, Big Popa mwenyewe. Na mnyama anaendelea na mambo yake huko Uturuki. Lakini pia Young Africans wao wanakuambia kwamba jezi namba 6 imepata mtu, jezi ya maajabu imepata mtu wa ajabu. Ni nani? Basi ni swala la kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kufahamu ni nani huyu ambaye amewasili ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Hii ni Bwigane TV.